Msanii wa Bongo Flava ama hitmaker wa ngoma mpya ambaye inaenda kwa jina la Mwambie Sina amesema kuwa licha ya msanii mwenzie Chid Benz kutumbukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, bado anahitajika sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Katika mahojiano aliyoyafanya ALIKIBA katika kipindi cha Leo Tena kinachofanyika Clouds FM, ALIKIBA anaamini Mungu atamfanyia wepesi Chid Benz kuondoka kwenye kifungo hicho, na pia anamwombea kwa sana ili aweze kuondokana na tatizo hilo ambalo linaweza kumsumbua huyo msanii mwenzie. Nikinukuu alichokisema ALIKIBA, amesema kwamba namwombea kaka yangu Chid Benz apate uwezo wa kushinda matatizo pamoja na matamanio ya moyo wake. Allah amsaidie aushinde mtihani anaopitia hivi sasa. Bado tunamhitaji sana na familia inamtegemea sana, hivyo tuweze kumwombea, maana kama hataamua mwenyewe basi hatoweza kutoka kwenye hili shimo ambalo ameweza kutumbukia bila yeye kufahamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Na hayo ndiyo maneno aliyoweza kuyasema ALIKIBA wakati akiwa anahojiwa na kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM kuhusiana na hali alionayo msanii mwenzie Chid Benz. Kumbuka kwamba Chid Benz ni msanii mbishi sana, yani ni msanii mmoja kati ya wasanii ambao ni wabishi sana na ni wababe. Tuachane tu na sauti yake alionayo kwa sababu imebeba ujazo mkubwa. Hata akikutishia kwa besi lake lile, basi utaweza kushtuka na kuachana na kile ambacho unakuwa hata unamshauri. Amekuwa akishauriwa na wasanii wengi sana kuachana na madawa ya kulevya, lakini ni jambo ambalo amekuwa akijirudia mara kwa mara. Ukumbuke pia msanii mwenzie wa kike ambaye anaenda kwa jina la Ray C aliweza kumshauri Chid Benz aweze kuachana na madawa ya kulevya, na akawa amemtishia kusema kwamba kama hutoacha tabia hii hapo basi nitakuripoti hata kituo cha polisi. Hivyo ilipelekea Chid Benz kuweza kumpa kipigo kikali Ray C, na kama tuweza kumuona kwenye mitandao mingi ya kijamii picha zake ziliweza kutrendi sana baada ya kichapo hichi hapa alichoweza kukipata kutoka kwa Chid Benz kwa kikanyo ama kidokezo alichoweza kumpa Chid Benz kwamba aweze kuachana na madawa ya kulevya, la sivyo atamshtaki kituo cha polisi, kutokana na Ray C ni balozi wa Soba ambaye anawasaidia watu mbalimbali walioweza kuathirika na madawa ya kulevya. Chid Benz ni very addicted wa madawa ya kulevya, kwa hiyo kuachana nayo ni vigumu sana, anahitaji yeye mwenyewe aweze kujiamlia, tofauti na ile kwamba kulazimishwa na wasanii. Na hata ALIKIBA pia ameshagundua hilo jambo kwamba Chid Benz hawezi kuacha madawa ya kulevya kama hajaamua yeye mwenyewe. Kwa hiyo Chid Benz akiamua anaweza kuachana naye, lakini kama bado hajaamua haiwezekani. Hata kama Watanzania wote tukavua nguo zetu tukasema kwamba basi Chid Benz achana na madawa ya kulevya, haiwezekani mpaka hawezi kuamua yeye mwenyewe kuachana nayo. Kwa hiyo tumwombee tu pia, kwa sababu ni kijana mwenzetu na bado ana nafasi kubwa kuweza kufanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava, kuweza kuipeperusha bendera anga za kimataifa zaidi, kufanya vizuri kama wasanii wenzie ambavyo wanazidi kufanya fresh katika sanaa hii hapa ya Bongo. Unahisi Chid Benz apelekwe nchi gani ili aweze kuachana na haya madawa ya kulevya, ama unamchagulia adhabu gani ambayo itaweza kumsababisha pengine aachane na madawa ya kulevya? Hey, lakini pia nafasi ya mwisho mwenyewe unaweza kudrop comment ukahisi kwamba akipewa zawadi gani pengine na Watanzania sote labda tukamchangia hiyo zawadi aipate ili aweze kuachana na madawa ya kulevya. Kama Chid Benz utaweza kuipata taarifa hii hapo, unaweza pia na wewe kuingia kwenye comment section ukadrop your comment kwamba unahitaji kitu gani ili Watanzania waweze kuwa na furaha tena ya kupata vionjo na burudani kutoka kwako, kwa sababu baada ya kuingia kwenye tatizo hili Chid Benz kapotea. Mimi nakuachia hivyo, langu jina ni Dibash. Unaweza kunifuata Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Napatikana kama Hussein Dibash, HUSSAIN DBASH. Unanicheki pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini usisahau kusubscribe Dibash TV, ila pia ukabofya alama kengele ili uweze kuwa unapata notification kila unapoweza kuingia habari mpya ndani ya Dibash TV. Dibash TV, together we make it.